Nikae tu huku ndani.
Toka jana umelala?
Eh, ndio unanipigia simu bado niko.
Hujaamka? Kaa tu hapo kwenye kiti. Shikamoo.
Salama, habari za kazi?
Safi. Basi tu adabu. Kumanga mzuri tu basi. Kwema.
Kwema.
Za siku.
Nzuri, habari za mishemishe?
Namshukuru Mungu anasaidia. Vipi wewe na familia yako?
Mimi si jambo, ni siku ikifika ndio siku yangu aliyoniandalia Mungu.
Siku ya nini?
Si kama leo nimeiona ndio siku yangu.
Ndo Mungu amekuandalia hiyo.
Eh.
Ukiona siku ndo mshukuru.
Ndio siku yangu.
Ulinipigia simu ukaniambia watu hawajakuchangia kabisa.
Yani hata simu moja sijaiona.
Kwa sababu ya network.
Hata simu moja sijajua.
Kwani kipindi kile internet mtandao ulikuwa hapatikani kabisa?
Eh, ulikuwa unasoma tu zero ndo mpaka nikapanga safari kwenda Mbeya.
Huku unatumia nani, mtandao gani?
Ile namba nilokupigia ndio unatumia huko. Basi nitaweka ile nyingine. Mradi watu waweze kusupport.
Tigo ndo muda wote inasoma.
Tigo eh?
Eh.
Basi inabidi tukuwekee namba ile ya Tigo.
Tigo eh? Basi tutakuwekea namba ya Tigo. Jamani mama yetu, jamani tumkumbuke. Mama Blai tumkumbuke jamani. Mimi nimekuja kumtembelea, nimetoka huko Chanika kumuona mtu. Haya bwana. Mimi kuna mtu alinitumia pesa tu akanambia mpe Mama Blai hapa shilingi 50,000.
Nashukuru Mungu awabariki.
Hii ni kwa ajili yako tu. Akanambia hebu mpelekee Mama Blai tu. Ndo na mimi nimeileta hapa kwa ajili ya kukabidhi. Na wewe unasema watu hawajakuchangia kabisa pesa. Maskini pole. Jamani Mama Brighton anaumwa, anaumwa kweli kweli kama unaona. Ana mpira wake anatembea nao kila siku. Bado anahitaji mahitaji mengi sana. Kuna kula, kuna hospitali, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tumsapoti jamani mama yetu huyu, mradi tu aweze kupata misaada. Uko peke yako?
Eh,
Bright iko? Kaenda shule. Mwana ule uliongea naye kuhusu masuala ya shule, Fanuel, ukamwambia kwamba sisi tulikuja.
Manueli.
nilimwambia alishangaa sana. Kaambia alikuja Kafabi, nikamwambia ndio alikuja. Naona kwa hiyo toka jana kaenda Mbezi ile Jumamosi hajarudi.
Hajarudi mpaka leo.
Eh, hajarudi.
Lakini pesa anakupaga kula.
Sasa kula ndo kama hivi hajarudi nakaa tu bila kula. Akija ananipa tu 5,000, ndo akitoa hiyo 5,000 basi. Hiyo hiyo mpaka tena anapoenda tena.
Hatoi tena.
Eh, anasema biashara ngumu mama, mboga sio ziko nyingi kwa hiyo biashara haziendi. Kwa basi mimi nalizika sasa kama vile hajaja toka alivyoondoka hapo Jumaa ngapi ile Ijumaa jioni. Akikaa Ijumaa jioni kauza kule Jumamosi na Jumapili, huwa anarudi Jumapili jioni. Hajarudi. Nikampigia simu hapo anasema network inasumbua, sijui ni ya nini. Basi nikalizika.
Kwa hiyo hujampata kwenye nani? Hata kwenye simu kumpata.
Kwenye simu. Simu yake yenyewe inakoroma tu nilivyokuwa nimepiga inafanya tu kuru kuru. Nimesema sijui mic mbovu. Simu kimeo anacho.
Kwa hiyo kule yeye analala kwa nani?
Kule analala tu kwa rafiki yake, mara alale pale pale sokoni.
Rafiki yake yupi?
Pale sokoni siku nafanya biashara analala na yeye nimwambia nenda kalale tu hapo hapo sokoni. Kalala.
Kwa hiyo masuala ya shule tena umuhimizi tena.
Mambo ya shule ndio hivyo nilivyomwambia kwamba kaka Fabi kaja, ndio nikajua leo atakuja jana ile. Naona sasa mtu hajaja. Bwana kwanza nimeumia sana juu ya shule. Naona kama napata pressure hivi. Yaani akifikiria tu shule naumia sana.
Hakutegemea mimi nitakuja. Maana ulimwambia kaka Fabi kaja akashtuka.
Ndio. Alistuka. Kaja nikamwambia ndio kaja. Alikuwa anasemaje? Asemeje? Wewe sasa amejitahidi kaka watu kupeleka shule, wewe hujaenda shule. Hii hamna jamani mama, basi umemwambiaje? Nikamwambia nimemwambia kwamba uendi shule, usingemwambia hivyo. No. Nikamwambia sasa mimi naongeaje uongo?
Mwisho wa siku mimi ningetaka niende shule nikaangalie maendeleo yake.
Angeangalia maendeleo yake tungejua nini kinachoendelea. Haya bwana, mama unawaambia nini watu wanaokutazama hapa? Kwa sababu mimi nilikuja kukuona na ukaniambia hujapata mchango aina yoyote, kuona mimi mtu alivyonipa pesa ikabidi nisikae nayo kwa sababu wewe unahitaji mwingi, unahitaji kula, utahitaji kwenda hospitalini, utahitaji kubadilisha mpira hivyo. Unawaambia nini watu wanaokutazama hapa?
Mimi kwa kweli naambia Watanzania wenzangu wasiniache, waendelee kunisapoti. Kama hivi nahitaji matibabu, sijamaliza hata majibu yenyewe sijachukua kule ya kile kipimo cha kinyama pamoja na chakula, na mwanangu endelee kusoma shule Brighton. Kama hivi ameenda bila hata hela hata 100, yaani mpaka amelia asubuhi, mpaka mwenyewe nikajisikia vibaya. Na kama hivi ndo natoka kuamka, sijua kama naanzia wapi wala nini.
Kumbe wakati nakupigia simu ulikuwa umelala.
Eh, nilikuwa nimelala.
Unatoka nimeingia jana. Sababu hata kama nikiamka asubuhi nitapika nini? Sina chakula, sina unga. Nitakula nini? Basi ninalala tu ndani. Kweli nawashukuru Watanzania wenzangu, msiniache, naomba sapoti zenu, nipate hata hela ya matibabu. Kama hivi nikabadilishe kaseta, na kaseta nabadilishia Muhimbili.
Na kaseta shinga?
Kaseta. Kaseta ukienda Muhimbili pale kwa sababu inabidi uende kwenye system yao. Kaseta nabadilishia 12,500. Unaingia kwenye ile chumba cha madaktari wale wa vidonda. 12,500 nikichangia nauli ya kutokea huku. Kwa hiyo inaweza ikagharimu kwenye shilingi ngapi? 20 nzima hapo inakata. Na nauli.
Pole sana. Pole sana. Haya bwana, mimi naenda. Kwa kuwa watu wamekusikia, mwenye kuweza kukusapoti atakusapoti. Sawa?
Ndio.
Nashukuru Mungu kwa kuwa nimekukuta wewe uko hai. Hicho ndio kikubwa sana ambacho. Kwa huu mpira umebadilisha mara ngapi?
Mpira nimebadilisha mara moja tu, sijabadilisha tena. Kwa sina hata
Hujabadilisha tena?
toka nilivyo
Ah, kuanzia mpaka leo hii. Na sasa hivi umeacha kutoa damu?
damu hautoi.
Maana zamani ulikuwa unatoa damu.
Toka nilipopata zile dawa zile damu
Zile dawa zilikuwa zinakusaidia sana.
ile kakata.
Ikakata kwa mpaka leo. Kwa hiyo maana zile dawa ungeendelea zingekutoa mbali.
Ile nilikuwa nimemaliza, silibakia kama wiki moja tu hivi. Nilikuwa nimeshaimaliza. Na friji langu lile lipo la kuhifadhi.
Hali ile kununulia. Ungekuwa unanunua zako barafu, unahifadhi zako, mambo mengine yaende. Huyu aliyekuachia hapa nyumba vipi? Anakuja?
Huyu ajagi.
Hajagi?
Ajagi.
Yuko wapi?
Huyo. Tena nilisikia alikuwa anatangaza kama kuuza, familia ndio ikakataa.
Akataka auze nyumba yake.
Yuko Tanga mwenyewe.
Lakini ukiona ni nzuri.
Ni mzuri.
Nzuri mashallah.
Ni nzuri ya familia, ni nyumba nzuri.
Ya nyumba hii nyumba ni ya familia.
Na hapa tu hajaikarabati, hajamaliza matengenezo.
Inavyoonekana ilikuwa ni ya familia kabisa. Haya jamani, tumuunge mkono Mama Brighton, tumuunge mkono na hali ngumu sana kama hapo. Nilirusha habari yake juzi lakini hakuna aliyemchangia zaidi ya mtu mmoja akaniambia, Fabi, chukua pesa hii mpelekee Mama Brighton. Sasa nilikuwa natoka kwenye safari zangu Chanika huko, nikaona bora nimpitie naye Mama Brighton nije kumpa pesa yake. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuendelea kuwasupport watu wengi ambao nawaleta hapa kupitia DTV. Watu wengi nawaleta hapa jamani, wana shida na wana shida kweli kweli, kwa tuwasupport kwa pamoja kwa ajili tu ya kwenda kuwaokoa katika maisha yao. Kama naona Mama Brighton hapa anakuambia mtoto wake leo ameondoka hata hela hana. Alikuwa analia tu kwa huzuni naye anajisikia vibaya. Alikuwa hajui hata anakula nini leo, ndio maana alikuwa amelala mpaka sasa hivi saa 6 hii alikuwa amelala tu. Kwa maana anasema hata akiamka hajui ataamka atakula nini au ataenda wapi, kwa sababu hana mwelekeo wote. Mtoto wake wa kiume ndo yule, sijui ameacha shule kuona maisha nao nyumbani ni magumu, yani hata tuelewe. Lakini tutapata wasaa kwenda kumtembelea pale anapofanya kazi, tutajua nini kilichomfanya aache shule. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport mama yetu.